Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa mitaa ya Mabibo katika kuhakikisha kabisa kwamba tunapata taarifa nzuri zaidi kuelekea fight ambayo inaitwa Heshima ya Masumbwi, au sio?
Yep.
Ya fight hiyo kati ya bondia kutoka mkoa wa Morogoro Jamali Kunoga, umeona au wanaomuita Mayweather wa Morogoro kulaleki mji kasoro bahari. Alafu vile vile atacheza na bondia kutoka kule kwa kocha Babuali wanamuita Mussa Makuka, si ndio? Au nimekosea?
Yeah, mwenyewe.
Twenzetu pamoja bana. Kazi kazi. Hebu tuambie Jamali Kunoga, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Inakuwaje?
Mungu mwema sana.
Maandalizi mpaka sasa yako vipi? Siku zinazidi kwisha, zimebaki siku chache. Umeona? Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuelekea fight yako kali sana ambayo inaitwa Heshima ya Masumbwi? Watu wanataka heshima.
Mimi mashabiki zangu nawaambia, najua wamenimiss na mimi nimewamiss sana, nimewamiss sana, na kinachoenda kutokea tarehe 27 ni cha tofauti kwa kuwa sasa hivi nipo na international coach, unajua. Kwa hiyo kinachoenda kutokea ni cha tofauti na kwa ukubwa sana. Kwa hiyo wawe tayari kwa burudani.
Yeah. Vipi, unajisikiaje kuona kwamba sasa hivi unapata training kwa kocha ambaye tunasema kwamba ndio kocha bora Tanzania katika makocha wote na amepata tunzo chini ya Baraza la Michezo Tanzania BMT. Unaonaje tofauti ya training yake na makocha waliopita kabla yake yeye?
Training ya kocha Batman ni training ya tofauti. Kabla ya mimi kuwepo hapa Dar es Salaam, toka nipo Morogoro, yeye alikuwa ananiambia mimi ni international boxer. Unajua, na mimi nilikuwa namuamini yeye kama international coach. Kwa hiyo nilipofika tu hapa Dar, nimefika kwake, yani maandalizi, mazoezi, training, kila kitu vipo ki international sana. Unajua, tofauti na nilivyopita huko nyuma, unajua. Kwa hiyo hata mchezo nitakaoenda kuonesha pale utakuwa wa ki international sana. Yaani watu wasije wakakosa kabisa.
Vizuri sana. Vipi, una kipi cha kuambia mabondia wenzako kuendana na boxing jinsi inavyokwenda? Nini mfanye, nini mrekebishe kuifanya boxing izidi kuwa ya kisasa zaidi na izidi kuleta maslahi mazuri kwa mabondia hapa nyumbani Tanzania?
Maboxer wenzangu mimi nawaambia to train sana na tupende kupigana mapigano, mechi ambazo zenye ushindani, zisiwe mechi za mchongo mchongo, kona kona, hazitujenge, hazitufanyi tukawa bora. Unapocheza mechi ngumu ndo inakufanya unakuwa bora, unajua kiwango chako wapi kimefika. Kwa hiyo mabondia wenzangu, tupigane, tusiogopane. Kama mimi binafsi wamekuwa wananikimbia kimbia sana. Wewe mwenyewe UKC nilikuwa ni shahidi, ushaandaa fight kunitafutia opponent umeshindikana. Kwa hiyo tupigane, tupigane, tusiogopane ogopane. Ni kwa kuwa ni mchezo wa kupigana, haina haja ya kuogopana. Tupigane, yeah.
Vizuri sana. Asante. Okay, kwa kumalizia, Mussa Makuka unamjua lakini?
Na yeye pia ananijua sana.
Unamjua?
Mimi namjua na yeye pia ananijua.
Anakujua? Kwa hiyo mnajuana.
Tunajuana vizuri. Walimpa sare mara ya kwanza, ila safari hii
Toki
ringi itazungumza. Yaani kuanzia kocha yake mwenyewe, kocha yake ndo amenitamani sana mimi kwa kuwa nishapiga mabondia yake wawili. Huyu anaenda kwa watatu sasa. Naenda kumpiga, yani hiyo isiwe, yani naenda kumpiga. Yani naenda kumpiga. Yani akae akijua Mussa yani.
kwamba napigwa.
Yani mimi anaenda kupigwa kivyovyote. Kacheza na Haidari, kaonesha performance ambayo kila mmoja amefurahia nini, lakini yule ni Haidari. Unajua Haidari sio Kunoga. Haidari kiwango chake na kwangu tofauti sana. Mimi kiwango changu kipo juu kumzidi Haidari. Kwa hiyo asitegemee kwamba kwa kuwa perform vile kwa Haidari kwangu basi atakuja kuperform vile. Aisee, anakuja kukutana na mechi ngumu sana kwa kuwa I'm international boxer, nipo na international coach. Kwa
Oya, Mussa Makuka umesikia? Jamali Kunoga ni international boxer. Alafu vile vile yuko na international coach.
Batman Kapungu.
Zitapigwa.
Hizi.
Bana, siku ya heshima ya masumbwi pale ukumbi wa Mrina Hall Manzese Tip Top. Fight hii itakuwa siku ya tarehe 27. Hakikisha unakuwepo ili kuweka heshima ya masumbwi izidi kuwa heshima ya kweli na izidi kuwa heshima kweli, sio yeusho. Bana, kwa kumalizia, nini unaweza kutumalizia ili mashabiki wazidi kuhamasika zaidi katika siku ya usiku wa heshima ya masumbwi?
Mashabiki waje kwa wingi, burudani zitakuwa za kutosha. Tutakuwepo pale timu BBC, tutakuwa tukicheza wawili, nitacheza main card pale, supporter atacheza ndugu yangu wa Ringwando, wote tunatokea BBC Batman Boxing Club. Kwa hiyo burudani itakuwa ni ya kutosha sana, itakuwa ni burudani ya international. Kwa hiyo wafike sana, wafike wengi bila kukosa.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado niko hapa katika viwanja vya Mabibo kuangalia mazoezi makali kutoka kwa kocha Batman, international coach, kocha bora zaidi kuliko makocha wote Tanzania, aliyepata tunzo hivi karibuni chini ya Baraza la Michezo Tanzania BMT kwa kumpa tunzo kwa kutokana na kwamba kuonyesha kwamba yeye ndio kocha bora kuliko makocha wote hapa Tanzania, na ndiye kocha anayemtrain bondia Ali Ngwando hapa nilisimama naye, ndiye kocha anayemtrain bondia Jamali Kunoga anayecheza pambano ambayo ni main card pale kati ya Jamali Kunoga na Mussa Makuka litakaofanyika pale Mrina Hall Manzese Tip Top tarehe 27. Ebane, kalili vizuri, kumbuka ninachokwambia, usije kusema sijakwambia. Ali, mambo vipi?
Shwari shwari kaka.
Inakuaje?
Kama kawaida.
Kazi kazi. Mbona upo kimya kitambo sana, nini tatizo?
Tatizo mabondia wanatukimbia, so mimi.
Mabondia sio wewe. Maana watu wanasema wewe ndio tatizo.
Hapana.
Unataka ndizi?
Hapana. Mimi mechi zangu wewe mwenyewe unajua. Mimi mechi zangu hakuna mechi ambayo nilocheza mechi rahisi, hakuna hata moja. Mechi zote ni ngumu.
Mechi zote ngumu.
Ya, na mimi ndo napenda iwe hivyo yani.
Kweli? Sasa mimi nakuita uje ucheze mechi, unataja mamilioni, tutakuaje? Unacheza vipi? Si unachomoa hapa?
Hapana. Mamilioni inategemea na mechi.
Yeah.
Ya, mechi ikiwa ina upinzani lazima yake yawe makubwa sana. Kambi utoke uende kambi, kule kambi unakula hiyo inahitajika hela kaka. Ya.
Sio kwamba umechomoa.
Hapana.
Asante sana. Bana, twende tarehe 27 siku ya heshima ya masumbwi pale Mrina Hall Manzese Tip Top. Unacheza na nani kwanza?
Nacheza na Omari Matimbwa.
Omari Matibwa.
Matimbwa.
Matipwa. Vizuri sana. Unamjua na yeye anakujua?
Ya, ananifahamu zaidi.
Anakufahamu zaidi.
Ya.
Kwa nini unasema kwamba anakufahamu zaidi?
Mimi ananifahamu.
Ushampa kichapo tayari au
Hapana, yeye ananifahamu kwa sababu mimi ni bora zaidi yake.
zaidi yake?
Ya, kwa sababu nimecheza mechi ngumu kushinda yeye.
Lakini yeye anasema bora vile vile kuliko wewe.
Sawa, mimi nataka aje kuonesha ubora wake mbele yangu siku hiyo tarehe 27 pale Mlina Hall.
Vizuri sana. Okay, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuelekea fight yenu pale? Wewe ukiwa support man card, ukimsupport Jamali Kunoga akikutana na Mussa Makuka kutoka B Boxing Combination Mbagala Kulaleki kwa kocha Babu Ali.
Ndio. Ndio.
Bana, siku hiyo heshima inakuwepo, heshima masumbwi kweli si mchezo.
Kweli kweli.
Zitapigwa. Hebu tuambie.
Yeah. Mimi mashabiki zangu napenda kuwaambia wamenimisi kwa sababu sijacheza muda na kimya nilichokuwa nacho hiki kina kitu.
Kina kitu.
Ya.
Yaani kimya kingi kina mshindo wake, au sio?
Ya. Kwa hiyo wao waje siku hiyo na wanunue tiketi waje kumuona Ally Ngwando anataka kuja kufanya nini.
Okay, vizuri. Kwa kumalizia, tuambie nini tufanye kwenye boxing? Una ushauri gani unawapa mashabiki? Sasa mabondia wenzako katika kuifanya boxing izidi kuwa na high level?
Cha umuhimu kwanza kocha wetu kitu anachotuhusia kila siku ni mazoezi. Ya, huwezi kuwa bondia mkali, huwezi kuwa bondia bora kama huna mazoezi.
Okay, vizuri. Mazoezi tu peke yake, nidhamu haina
Cha kwanza, ya, hapana. Mazoezi natakiwa
Sababu mazoezi na nidhamu vitu viwili tofauti.
ya, cha kwanza tunatakiwa tufanye sana mazoezi. La pili tuwe na nidhamu. Tuwe na nidhamu, tumuheshimu mkubwa, mtoto, yani iwe hivyo.
Nidhamu ndio kila kitu, au sio?
Ya.
Asante sana Ali Ngwando. Nashukuru, naamini siku hiyo utakayecheza na huyo naye siku hiyo utatuonyesha mchezo mzuri. Isije ikawa mieusho.
Wawai watu.
Wawai mapema.
Wawai waje sawa, waje kumwangalia Ngwando.
Mimi nitawahi mapema ba. Oya, mmesikia Ali Ngwando anasema muwai mapema. Siku hiyo mje muangalie Ali Ngwando,
Kwa sababu kuna surprise kibao nimewaandalia.
Nzuri. Za uhakika.
Za uhakika.
Asante sana. Bana, mwai kupata tiketi zenu mapema. Tiketi bei gani pale?
5,000 kwa 10,000.
5,000 kwa 10,000.
Yeah.
Bana, umesikia? Kawaida shilingi 5,000, VIP shilingi 10,000, Mrina Hall Manzese Tip Top pale katika pambano ambalo linaitwa Heshima ya Masumbwi. Hakikisha unakuwepo. Asante sana Lingwando. Nashukuru sana. Tuko pamoja.
Poa poa kaka.
Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.